Katika tumekutana na John Mangia baada ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kutoa sare ya 2-2, sare nyingine hii kwenye ligi kuu. John Mangia, kwanza si nijui nikupe hongera au nikupe pole, sijui nikupe kwa lengo gani, lakini pole, lakini pia hongera kwa mchezo wa leo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mpira mzuri. Simba kaondoka half time 2-1, wakarudi wenzetu wakajipanga, wakachomoa goli. Haya ni matokeo kwenye mpira, kuna kufungwa na kushinda, kudraw.
Shida iko wapi? Tena mchezo na kutoka kwa advantage ya 2-1 baada ya kuingia kusawazisha wapinzani. Mlikuwa sehemu gani hadi Young Africans kusawazisha mchezo?
Wenzetu walifanya sababu mbili, walimtoa Israel Mwenda akamwingiza Yokota, baadaye akamtoa nani Damaro akaingia Topu. Ndio hizo sababu mbili katika.
Namba 9 imewasaidia leo na alipoingia Selemani Mwalimu tumeona mjapata bao lolote. Unamwambia nini mwalimu kuelekea mchezo ambao unafuata kuhusiana na force number?
Mwalimu ndio plan, mwalimu ndio anayejua, sababu mwalimu ndio yuko na timu, anakaa nao mazoezini kambini. Kocha Simba ndio plan yake. Lazima aanze na kiungo mshambuliaji namba 10. Baadaye akitoa namba 10 aingiza namba 9. Ndio mfumo wa kocha Simba. Hata mechi ya finali ya Zanzibar kafanya hivyo, mechi ya finali ya Zanzibar kafanya hivyo, kaanza na Elie Mpanzu kama namba 9, baadaye akamtoa nani, akaingia nani, Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu akafunga goli ya kwanza na penalti. Kwa hiyo ni mfumo wa kocha Simba na ni kocha Simba Steven Barker, bonge la kocha, na Simba inacheza vizuri sana, pointi ni ndogo sana, ni mechi mbili tu. Wenzetu shangilie sana, ubingwa ni bado. Ubingwa anachukua yote, wa kwanza, wa pili, wa tatu, au mtu wa nne au mtu wa nane akachukua ubingwa.
Kitu gani ambacho kinakupa matumaini ya kwamba mtachukua ubingwa, angalia kwamba mmewacha pointi nne wapinzani na wapinzani hao hao ni wagumu sana kwa baadhi ya timu zingine?
Pale ubora wa Simba, ujua wa kocha ni mchezaji Kasari na Maema na Asante na nani huyu Chama Babade Aisha Taula na nani na Ibase. Usajili bora sana Isha Dogo Simba. Simba usajili bora sana. Simba na usajili kila miaka apotei, usajili mkubwa mdogo. Yeah.
Yule mzee ndo ambaye amewazuru leo Young Africans, ni miongoni mwa amewazuru. Lakini pia mechi ambayo ilipita kule Zanzibar, yeye ndo main source ya lile goli ambalo lilifanya Simba Sport Club kuibuka na ubingwa wa Muungano Cup. Pengine Clatous Chota Chama tuseme ni amekuja muda sahihi Simba Sport Club.
Chama nimesema mara mwisho, Chama ana umri wa miaka 17. Chama ana miaka 17, haistahili kupiga kura nchi. Ya Chama ana miaka 17. Chama Mwamba Lusaka ana miaka 17, haruhusiwi kupiga kura. Hakika kupiga kura leo kamchagua rais, sio kafunga goli.
Amefunga goli la kideo.
Sio kapiga kura nchi. Ka penalti akani sema ni mwalimu. Oh, Chama bado iko bora sana Mwamba Lusaka. Iko bora sana Chama. Chama bado iko bora sana. Mchezaji bora sana, big up tangaje Simba. Chama kaondoka Simba bado iko bora. Karudi tena Simba, karudi nyumbani. Hatuja kumkata, hatukusema wazee wanasema. Si unaona wazee ilikuwa mechi ya kushinda, lakini wao mechi ya kwanza kwa Zanzibar za refari, na leo refari iko bora sana, vizuri sana. 2026 kuna kombe la dunia Marekani. Kwa hiyo refari iko bora sana, Simba iko bora sana. Simba iko bora sana kwanza uongozi wa Simba, Mtoto Mangungu, uongozi mzima. La kombe la dunia ijayo chezesha leo ndio refari anakuchezesha.
Wangu tena referee mwenye wangu.
Ana kutoka mbili tu. Ndio maana kila mchezo kosa anafanya makosa. Ni kama kwa refari wa ndani, sasa hivi Simba kashaadhibiwa. Sikufichi kama kwa ile goli ya Chama ilikuwa ni offside, lakini refari bora sana kaeka kati. Maana refari kwa makini sana, katibu ya sheria 17. Lakini marefari wa ndani wajifunze kwa refari wa Kenya juzi na wa leo. Ndalagija, Kayoko, Risasi wajifunze kwa refari wa leo.
Bora niambie kwamba marefari wa Bongo ni marefari wenye daraja la chini sana.
Sababu wanajifunzia kozi ya refari pale twalipo pale nyuma ya taifa. Ndio wajifunzia Kayoko, Risasi. Sheria wenzetu Ulaya marefari unasoma miaka 4 kama unasoma form 4 miaka 4 unasoma, ndio marefari wenzetu Ulaya, na unakuwa na mtihani mkubwa sana, na marefari anasimamia chama cha marefari Ulaya na ni Collina ndio refari bora na wasimamia marefari wote duniani, na refari Kibolonga anapiga haja la chini ikusha nyuma mechi Barcelona nani na PSG, Barcelona aisha daraja mpaka daraja la mwisho, karudishwa juzi tu baada ya miaka 8, karudishwa juzi.
Baada ya miaka 8. Sisi huku namfungia miezi 3 au tena uwanjani. Hapana, sheria mshushe daraja afu mfuatilie, unamfuatilia. Wao unamfungia miezi 2, mechi 3. Au tena kuna game wakati unamfungia tena. Hapana, bili chama cha mchezo refari, TFF, bodi ya ligi na chama cha mchezo kiwe makini. Ndio maana waziri wa mchezo Paul Makonda kawa marefari, chama cha mchezo kiwe makini sana kwa marefari. Huku tunaelekea sana mwakani ni AFCON. Hatuna refari sababu habari za ndani ndani miezi 6 hakuna kutangaza, kafungiwa. Sababu ukitangaza tu mwakani AFCON hayumo. AFCON kafungiwa ndani ya miezi 6, maana ndani ndio maana wana Simba sisi wana dunia sisi tunalia marefari wa Tanzania wabovu. Kama mechi ya Simba na Namungo, refari anasema GSM kwa GSM anasomesha kwa atoa asante asante, wale Kagoma apiga makamu sio penalty, mtu kafucha mkono, refa na kakati, maana ama refari sio bora, uelewe, wanacheza kwa maelekezo. Ndio maana mechi ya finali ya Simba kombe la Muungano refa kutoka Kenya, mechi ya dabi kutoka Morocco, refari bora sana Morocco, kwanza national team mpaka wachezaji timu nzima Morocco wako bora sana.
Shukrani sana.
Asante.